Katika kukabiliana na changamoto zilizopo kuhusiana na sekta ya nyumba na kuwezesha mazingira ya upatikanaji wa nyumba za gharama nafuu, serikali imeandaa sera ya nyumba ambayo imebainisha changamoto zote na namna ya kuwezesha jamii kuwa na nyumba bora nchini. Sera hii itatoa dira ya uendelezaji wa sekta ya nyumba nchini. Juhudi zitaelekezwa zaidi kwenye mbinu mbalimbali za kuwezesha wananchi wa kipato cha chini kupata nyumba zilizo bora. Sambamba na hilo, serikali inafanya kazi kwa karibu na taasisi mbalimbali za kifedha kuimarisha vyama vya ushirika ili kuhakikisha fedha zinapatikana kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya watu wa kipato cha chini. Ndugu viongozi, aidha serikali imeweka mazingira wezeshi kwa taasisi ambazo sio za kiserikali, yani NGOs, katika uboreshaji wa makazi. Baadhi ya taasisi hizo zimekuwa zikishiriki katika uboreshaji wa nyumba za makazi yasiyo rasmi. Hii ni pamoja na What Human Settlement Trust ambayo imekuwa ikifanya kazi katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, eneo la Hananasifu. Ile eneo nakumbuka nimelitembelea wakati fulani nikiwa mbunge, ilikuwa inafanya kazi vizuri sana ikishughulika na upimaji wa viwanja na kusimamia wananchi kupata hati miliki. Ndugu washiriki, Wizara ya Ardhi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kutekeleza miradi ya urasimishaji nchini kwa kutambua miliki hatua kwa hatua ili kuyawekea maeneo yenye makazi holela huduma za kiuchumi na kijamii kupitia mpango shirikishi. Aidha, miradi hii inaendelea katika miji mbalimbali nchini kwa lengo la kuboresha hali ya maisha ya wakazi husika, kuimarisha usalama wa miliki na kupunguza umaskini. Zoezi hili linaboresha makazi ya wananchi kwa kuwa uwezo wa kutumia rasilimali ardhi kwa kujiendeleza na kuboresha makazi yao. Programu hii ya urasimishaji makazi inalenga katika kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Mpango wa Taifa wa Maendeleo ya miaka mitano 2016-17 hadi 2020-21, Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015-2020 na sasa itakuwa 2020-2025, ambapo nina hakika mambo yatakuwa mazuri.
Ni matumaini yangu kuwa kwa kuongozwa na kauli mbiu ya makazi duniani mwaka huu inayosema nyumba kwa wote, miji bora ya baadaye, kila mmoja wetu atajivika jukumu la kuboresha makazi yake, hasa kwa kupanda miti, kufanya usafi wa mazingira na kujiepusha na aina zote za uharibifu wa mazingira kama vile ujenzi holela mijini, utupaji taka hovyo, uchomaji moto misitu na uharibifu wa vyanzo vya maji. Kwa upande mwingine, serikali na taasisi zake itaendeleza juhudi za kuelimisha na kuhamasisha umma juu ya ujenzi wa nyumba bora za gharama nafuu mijini na vijijini ili kutimiza azma yake ya kuwa na nyumba bora na miji bora ya baadaye.
Tukizingatia kauli mbiu yetu ya nyumba bora kwa wote na kwa maendeleo ya miji, halmashauri imefanikiwa kutekeleza kwa zaidi ya 80% uboreshaji wa makazi na kuhakikisha kwamba kila kipande cha ardhi ndani ya jiji la Dodoma kinapangwa na kupimwa. Sasa kupitia kauli mbiu hii ambayo imetoka katika Wizara yetu ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, kila kipande katika halmashauri ya jiji kimeingizwa katika mpango wa kukipanga, kukipima na kukimilikisha. Ni namna gani basi halmashauri ya jiji inaratibu haya yote? Ni kama ifuatavyo. Halmashauri kwanza inatekeleza mipango hii kupitia aina ya kwanza ya utekelezaji ambayo ni mradi wa upimaji shirikishi. Tunatambua maeneo mengi yanamilikiwa na wananchi wenyeji. Kwa hiyo ili kuwezesha pia wale pia wenyeji kuweza kupata nyumba bora, wanahitaji rasilimali fedha ili waweze kujenga hizo nyumba bora. Na kwa namna hiyo tunafanya zoezi la upimaji shirikishi ambapo tunagawana asilimia za upimaji. Viwanja vinavyotoka katika shamba la yule anayepimiwa, 30% inaenda mali ya jiji kama gharama za upangaji, upimaji, lakini pamoja na ufunguzi wa barabara.
Lakini 70% ya vile viwanja inakuwa ni mali ya mwenyeji ambayo sasa ile anaitumia kuuza baadaye na kujikwamua kuendeleza makazi yaliyo bora. Kwa hiyo hii ni namna ya kwanza ambayo sisi tunaisema kwamba inasaidia. Kulikuwa kuna wengi wanasema kwamba halmashauri ya jiji inafanya miradi ya utoaji, sasa wale wenyeji wagogo watapotea, lakini hii ni sehemu kubwa tumetekeleza miradi hii ambayo inawapa fursa wenyeji, na ukiangalia sasa hivi wameanza kuendeleza kutokana na kupata fedha kupitia rasilimali yao ardhi.